Kanisa safi! Safi. Jioni ya leo tena kujifunza nguvu ya utii. Naomba msomaji wangu asome kitabu cha Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa sita.
Nasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Asifiwe. Kanisa, nini maana utii? Kanisa, nini maana utii? Watoto, nini maana utii? Utii ni kitendo cha kuheshimu au kukubali na kutekeleza jambo fulani. Kuna aina mbili za utii, kuna kumtii mwanadamu na kuna kumtii Mungu. Tunaanza kipengele cha kwanza, kumtii mwanadamu. Tunaanza na mfano wa kwanza. Naomba msomaji wangu asome wa Wakolosai 3 mstari wa 20. Mfano wa kwanza ni kuwatii wazazi. Tunaenda kuangalia kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 20.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 20. Enyi watoto watiini wazazi
Hello.
mambo yote, maana jambo hili Wakolosai 3 mstari wa 20 unasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaenda kuangalia kuhusu utii, yaani kuwatii wazazi. Yatupasa watoto kuwatii wazazi wetu. Unaweza ukamtii baba, mama au mlezi au mtu mwingine unaweza ukamtii. Tena kuingia mfano wa pili, kuwatii wazazi. Naomba msomaji wangu asome Kutoka 20 mstari wa 12.
Tunaenda kusoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 12 unasema, waheshimuni baba yako na mama yako, siku zako zitapata kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ukiwatii wazazi utakuwa na siku nyingi za kuishi. Ukiwatia mtu yoyote lazima utakuwa na siku nyingi za kuishi. Tena kuingia mfano wa tatu, naomba msomaji wangu asome kitabu cha Luka 2 mstari wa 51.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 51 inasema, akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye akuwa akiwatii, na mama yake aliyaweka hayo yote moyoni mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo Yesu aliwatii wazazi wake tangu alipoanza safari na mpaka alipofika Nazareti. Yesu aliwatii wazazi wake kwa sababu aliwatii wazazi wake, kwa maana ndio alipowaheshimu baba na mama yake. Na tunaingia mfano wa nne. Naomba msomaji wangu asome kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Na mwingine asome Wakolosai 3 mstari wa 18.
Petro 3 mstari wa 6 inasema, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyayo mema, wala hamkumtishwa kwa hofu ya yoyote.
Kuna watu humu ndani hawawatii waume zao, wake zao, nani hawawatii. Hata anapozaa mtoto, mtoto anakuwa anaiga. Kwa kuwa mtoto, baba na mama msipoheshimiana, mtoto atakayezaliwa anakuwa hawaheshimu wala hawatii. Unaweza kumwambia mtoto hichi, mtoto hakutii kwa maana wewe na mke wako hamwatii, nani hamuheshimiani. Kwa mfano Sara alivyomtii Ibrahim, alimtii kwa kuwa ni mume wake, na Ibrahim akamtii Sara kama mke wake. Tunaingia kipengele cha pili ambacho ni kumtii Mungu. Naomba msomaji wangu asome kitabu cha Yakobo 4 mstari wa Mstari wa 7.
Basi mtiini Mungu, mpingeni Shetani, naye atawakimbia.
Yatupasa tumtii Mungu na tumpinge shetani. Ukimtii Mungu na ukamwacha shetani. Kwa mfano, unaweza ukamtii Mungu, ukimtii Mungu wala shetani hatakufuata, kwa maana unamtii Mungu haupo na vya kwake. Lakini ukiwa unamtii shetani, kwa mfano ukiwa unaiba, unazini, shetani nani atakuongoza? Kwa maana unamtii yeye. Lakini ukimtii Mungu na kufuata amri zake, Mungu atakuongoza na shetani hatakufuata. Naomba msomaji wangu asome kitabu cha Matendo ya Mitume 5 mstari wa 29.
Matendo ya Mitume 5:29 inasema, Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Yatupasa tumtii Mungu na kuliko binadamu. Yatupasa tumtii Mungu, kwa maana tukimtii Mungu na tukafuata sheria zake, hatuwezi kuwatii wanadamu. Tunaenda kuangalia namna ya mtu mwenye utii. Namna ya mtu mwenye utii, kwanza anapenda kusikiliza. Anapenda kusikiliza kwa makini jambo analoambiwa. Namna nyingine ya mtu anayependa kusikiliza. Namna ya mtu anayependa kusikiliza, kwanza ataheshimu wengine. Ataheshimu kila anachoambiwa na atafanya. Namna nyingine ya mtu anayependa kusikiliza. Namna ya mtu anayependa kutii. Kwanza atapenda wengine. Atapenda na kutekeleza kile alichoambiwa. Tunaenda kuangalia faida ya mtu anayetii. Faida ya mtu anayetii, kwanza atapendwa, ataheshimiwa na watu, watu watamheshimu na Mungu pia atamheshimu, kwa maana anatii amri za Mungu na Mungu atampenda yule mtu. Tunaenda kuangalia hasara ya mtu asiyetii. Hasara ya mtu asiyetii, kwanza atadharaulika, watu hawatompenda, Mungu atamchukia kwa maana hatii amri zake. Yaani atakuwa mtu sio muhimu katika jamii. Tunaenda kuangalia hiyo hiyo hasara. Kwanza.